Nilishiriki 800, nilijaribu mara tatu, lakini ilikuwa ngumu. Ni ile tu mazoezi, sikuwa nayo mazoezi. So nyumbani huko nilikuwa najitrain mwenyewe. Vitu nilikuwa nafanya, unajua nilikuwa na train forest. Nilikuwa nafurutanga makisiki hizi, makisiki tu. Nilikuwa nafunga kisiki na kamba, then nilikuwa nafuruta mwenyewe. Nilikuwa nafurutanga daily, nilikuwa tu nikitoka kazi, ikifika saa 8 hivi nikimaliza kazi naingia forest. Naenda kufuruta tu mamiti, nikafuruta, nikafuruta, lakini nilikuwa na uwezo one time nitakuwa mtu ya kuinua nchi yetu. Lakini sasa ilikuwa karibu ni lose hope. Sababu sasa nakuja nikajaribu hiyo 400, nilikuwa sometimes nashindwa, sometimes nashinda, sometimes yani changes yani. Hata kuna siku niliwahi shindwa like mara tatu. Nikaona niwache ni lose hope. Nikasema nisi lose hope. Kitu yako wache niendelee kupush. So nikahama kwa 800, nikajaribu 800 siku ya kwanza, nilikimbia ya secondary hii this year. Nikakimbia mpaka county. Nikakuwa number 3. Hey, nikaona sasa, hey, number 3 ndawai kimbia kweli? So nikarudi na nikakaa chini na nikapata coach. Coach akaniongelesha na tukaanza the program, tukabadilisha program. Tukaanza program mpya. Akanitrain, tukapiga ma hill walk hivyo, tukapiga ma forest, tukapiga speed walk, tukapiga piga tu hivyo mpaka juzi sasa nikakuja nikajaribu Absa. Kuna ile Absa, tukakuja Absa ya Nyayo hapa hivi.
Kipkeino.
Yes, Kipkeino. Nikakimbia hapo, nikakimbia 800. Sasa tukakimbia 800, nikakuwa number 3, nikaweka time ya 1:47. Sasa hiyo ni the first time kuweka 1:47. Nikajua kumbe niko na uwezo sasa. Hapo ndo nikakuwa na moyo sasa, nikasema 800 sitaiwacha. Sasa nikakuja nikajaribu ya World Under 20, nikasema sasa kama ni 140, 147, so acha nisukume nione nitafikisha wapi. So nikasukuma nikaenda 146, nikaona kumbe iko na uwezo. So kenye mimi nasema tu, kama unajua kenye kuna kitu unafanya, usiwahi lose hope. Sukuma tu hata kama ni kitu kidogo tu, sukuma na hiyo. Usiwahi lose hope. Kitu mbaya tu ni ile watu ku lose hope. Unajua ni mbaya mtu afanye kitu alafu a lose hope. Hiyo ndio mbaya.
Naacha kwa njia.
Yes, usiache kitu kwa njia hata kama ikikuwa hard kiasi gani. Wewe tu hiyo ndio wanataka. Hiyo uchungu ndio wanataka. Bila hiyo uchungu hakuna mahali utafika. So make sure una suffer kwanza, hiyo uchungu yenye unahisi ndio itakupea ikuwe easy baadaye.